Bwana, hapa ni Meja Isamuhyo katika uwanja ambao unataraji kuchezwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba na Yanga hapo kesho. Unayemtazama ni meneja wa klabu ya Yanga Walter Harrison, anasema mechi ya dabi inaletwaje hapa? Mechi ya dabi inachezwaje hapa katika uwanja uliojaa maji namna hii kwa kiasi hiki? Je, dabi itaongeza mvuto ama itapoteza mvuto? Ndicho ambacho anakizungumza meneja wa klabu ya Yanga Walter Harrison, akionyesha masikitiko yake kwa jinsi ambavyo uwanja leo umepokea maji ama umepokea mvua kubwa ambayo mvua moja kwa moja imeenda kugusa katika maeneo ambayo ya kuchezea pichi. Ukitazama hapo benchi la ufundi la Yanga Walter Harrison wakikazia kwamba hapana dabi kuchezwa hapa kidogo kwa uwanja hali ilivyo, atmosphere yake ilivyo, haiakisi mchezo kama huu kuchezwa. Je, mpira utadunda? Angalia Privadinho hapo, yeye anashika mpaka udongo. Hii inaashiria nini? Kana kwamba pengine Young Africans kama vile inaweza ikaja ile hatuchezi hatuchezi ama inakuwaje? Kwa sababu kama ndiyo hali iko hivi na mvua ikiendelea kunyesha, nadhani chochote kinaweza kikatokea. Sisi hatuwezi kusema mchezo haupo kwa sababu tayari watu wameshafanya promotion kubwa ya mchezo huu, na mamlaka sahihi ya kutangaza mchezo huu upo ama haupo ipo na ilishatangaza kwamba mchezo upo. Lakini sisi tunachokisema, kama mvua itaendelea kunyesha alafu uwanja utazidi kupokea maji kwa kiasi hiki, je, itawezekana dabi kuchezwa? Lakini vipi, mbona kama pengine inavyoashiria makusadikika kama vile hawako tayari kuna watu kucheza dabi hii. Ukiangalia kama vile kuna watu hawako tayari kucheza dabi hii, na labda kuna mmoja anautaka mchezo lakini mwingine kama hautaki mchezo hivi, maybe preparation yake imekuwa ndogo ama inakuwa vipi? Ukiangalia kama kuna mtu anasema bora tu game hii ipelekwe mbele, bora tu ipelekwe mbele. Lakini vipi, hii inatokana na uhalisia, pengine uwanja hauruhusu. Mtazamo wako ukoje? Au kuna mmoja yeye yupo tayari kwa namna gani dabi lazima ipigwe hata kama mchezo utapigwa kwenye kitope, lakini yeye anachotaka ni alama tatu. Lakini vipi soka letu tunalipeleka wapi? Maoni yako wewe yakoje? Dabi ipigwe katika hali kama hii kweli ama iahirishwe sasa isogezwe mbele? Na yupi ambaye anatamani dabi isogezwe mbele kati ya Simba au Yanga? Mimi nabaki katikati. Yupi ambaye anamuogopa mwenzake? Kwa sababu kinachoonekana kama kuna mmoja hivi yuko tayari usiku na mchana kucheza dabi, lakini kuna mwingine kama dabi vile haitaki. Sasa inakuwaje? Ajiandae vizuri ili dabi isogezwe mbele. Lakini isipochezeka hapa itachezeka wapi? Kwa sababu huu ndio uwanja wa nyumbani wa wekundu wa Msimbazi Simba, kama vile ambavyo Young Africans yeye aliamua kupeleka mchezo wake kule visiwani Zanzibar, ile sare ama suluhu bila kufungana. Simba yuko hapa nyumbani, lakini mvua inaonekana kuwa kubwa, imenyesha hapa na hivi tunavyozungumza, Walter Harrison Privadinho anashika mpaka udongo. Naona vipi? Mnaona dabi itapigwaje hapa? Angalia udongo ulivyoloa, maanake maji yametuama hapa, kitope hiki. Dabi inaletwa hapa inapoteza mvuto, haiwezekani. Wewe mtazamo wako ukoje? Au kuna watu wameogopa majina ya wachezaji au quality ya watu walioishuhudia hivi karibuni? Je, ni Yanga amemwogopa Simba ama anamwogopa Simba ama Simba anamwogopa Yanga au wanakimbiana, au pengine nguvu walioitumia kule visiwani Zanzibar ni kubwa, sasa inafika hatua labda mara baada ya mabwana hawa kutumia nguvu kubwa wapate muda sasa wa kujiandaa upya, kwa sababu dabi si mchezo. Angalia Walter Harrison anavyosisitiza hapa kweli, katika uwanja kama huu, na ukiangalia maji hayo anavyogusa, unaona kabisa kweli uwanja umekubali. Umekubali maji. Vipi sasa inakuwaje? Manake kama kweli tutegemee dabi kuahirishwa ama tutegemee dabi kupigwa Au tusubiri tuone hapo kesho jua litakavyowaka, pengine labda tope hilo litaweza kukauka. Lakini najaribu kuwaza, tope kama hili lipo jua kweli la kuweza kukausha maji yaliyotuama hayo? Na hizi ni nyakati ambazo bado mvua zinagusagusa zinaelekea ukingoni. Leo tumeona katika baadhi ya maeneo mvua zikiwa za kutosha kwelikweli. Hii imekaaje hii? Hebu weka komenti yako hapo, vipi uwanja unavyoonekana hivi vipi? Dabi ipo ama dabi haipo? Mechi ichezwe ama isichezwe? Weka komenti yako hapo, alafu tuambie nani anamkimbia mwenzake. Labda mara baada ya leo mvua kunyesha, mtu anasema na kushukuru Mwenyezi Mungu umetuepushia dhahama, umetuepushia fedhea kweli kweli. Kwa sababu nilikuwa nazungumza na baadhi ya watu, kuna watu kama vile walikuwa hii dabi wanaona ngoja tujipange vizuri katika nyakati zingine. Dabi hii kama vile juzi tu tumecheza, alafu ghafla tu binivu tucheze tena, haiwezekani. Je, likitokea la kutokea itakuwaje? Wewe maoni yako ni yapi katika hili zito ambalo liko hapa? Kwa kweli ukiutazama uwanja kiuhalisia, kama ndo uwanja uko hivi, au sio bwana? Kama ndio huu uwanja utazama hapo, kama ndio hivi uko hivi uwanja, au sio bwana? Maanake tayari kwenye pitch kule wamejitahidi, ni uwanja mzuri, yani uwanja mzuri. Lakini sasa kama mvua ikinyesha mambo yanakuwa hivi, it means kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike ili kuufanya uwanja usiruhusu maji kutuama. Mvua inaponyesha basi maji yaamue kuchagua njia yake yaondoke, kwa sababu ni uwanja mzuri wenye viwango vya kimataifa.
Kukubaliana katika kukubaliana ama kupatana katika kupatana kati ya Mo Dewji, Mangungu, Magori kuwa kitu kimoja kwenye klabu ya Simba kama walivyo sasa. Narudia tena, kama walivyo sasa.